Ni wakati mwingine tena, mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu unayefuatilia masomo haya ya afya, nikukaribishe tena kwenye kipindi hiki. Nikuombe tu kwamba kama ni mara yako ya kwanza kufungua channel yetu hii, basi nikuombe uweze kusubscribe, lakini pia unaweza kuweka maoni yako. Jina langu naitwa Dr. Tobias, nitakuwa nikizungumza na wewe kupitia channel hii. Bila kupoteza muda, mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, somo letu la leo nasema faida za ubuyu kwa mwanamke mjamzito. Faida za ubuyu kwa mwanamke ambaye ni mjamzito. Niseme tu kwamba ubuyu kwa mjamzito una faida nyingi sana, na labda tu kabla sijaendelea ni kuombe kwamba uweze kufanya jambo la kiungwana kabisa, uweze kusubscribe kwenye channel yetu hii, lakini pia unaweza ukaweka maoni yako, na kama basi itakuwa ni maswali, unaweza ukaandika maswali yako na sisi tutakuja kuyajibu maswali kama jinsi ambavyo utakavyokuwa umeuliza. Nimesema kwamba somo letu nasema ni faida za ubuyu kwa mwanamke mjamzito. Inawezekana ulikuwa unajiuliza sana kwamba ni nini ambacho kinachoendelea hasa au kuna siri gani ndani ya ubuyu. Mpenzi msikilizaji wangu, niseme tu kwamba ubuyu ni tunda linalotokana na mti unaoitwa mbuyu, ambavyo kisayansi unaitwa Adansonia digitata. Jamii ya mti hii au jamii ya mti huu unapatikana ukanda wa savana. Kwa Afrika mti huu baadhi ya makabila huita mti wa uzima. Hii ni kwa sababu mti huu hutoa malazi kwa baadhi ya watu. Naposema malazi inamaanisha maradhi au magonjwa. Na matunda yake ni chakula, mavazi hasa ambayo yanatokana na mti huu, kwa maana kwamba ya magome, lakini pia maji, na vile vile hutumika kama dawa kwa baadhi ya magonjwa, na baadhi ya sehemu walikuwa wanauita au wakiutumia katika swala zima la kutambikia na mambo mengine yanayofanana kama hayo. Na mti huu unaweza kufanya kwamba au umewafanya baadhi ya watu kuwa matajiri kwa sababu matunda yake yamesababisha wao kupata fedha, kwa sababu huweza kutengeneza unga wa ubuyu na mazao mbalimbali ambayo hutumika kutengeneza vyakula mbalimbali ambavyo hutumika na binadamu, lakini pia wakati mwingine unaweza kuuzwa kwa bei ambayo tunasema ni bei ghali au bei ya juu. Sasa mjamzito anaweza kutumia ubuyu? Inawezekana ikawa ni swali lako ambalo unaojiuliza. Hapa nitazungumzia swala zima la ubuyu, lakini pia nitazungumzia swala zima la mkaa, na nitazungumzia swala jingine ambalo linahusiana na unachoweza kuambatanisha unapokuwa ukitumia ubuyu wako. Sasa kuna watu ambao wamekuwa wakiuliza maswali mengi kwamba je, mjamzito anaweza kutumia ubuyu? Jibu langu naweza kusema kwamba ni ndio. Ukweli ni kwamba ubuyu huwa na vitamini na madini mbalimbali ambayo ni muhimu sana katika afya ya mwanadamu, hususan kwa wajawazito. Na wakati mwingine unaweza kujiuliza kwamba ni vitu gani ambavyo hufanya ubuyu kuwa na umuhimu kwa mjamzito. Kwanza kabisa umuhimu wake, nitaanza na ubuyu kama vile nimesema, lakini pia nitakuwa nikizungumzia swala la mkaa na vitu vingine. Ubuyu una vitamini C, na kwa kifupi ni kwamba ubuyu huu huwa na kiwango kingi cha vitamini C, yani mara 6 zaidi ya vitamini C inayopatikana kwenye matunda. Kwa mfano, machungwa ni vitamini C, ni muhimu sana kwa mwanamke ambaye ni mjamzito kwa sababu hii au ili kuhakikisha kuwa mtoto anakuwa katika afya, lakini pia vile vile huimarisha nyuzi nyuzi ziitwazo collagen ambazo hutumika kutengeneza tishu mbalimbali mwilini, ikiwemo kuta zinazozunguka mtoto tumboni kwa mjamzito. Mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, vitamini C ni muhimu kwa mjamzito kwa sababu hutumika kuhamasisha ufyonzaji wa madini, hasa madini chuma kutoka kwenye utumbo kwenda kwenye damu. Sasa huwa ni muhimu katika ufyonzaji wa madini chuma yatokanayo na mimea, na ambayo ufyonzaji wake huwa duni endapo kama mjamzito atakuwa na upungufu wa vitamini C. Mpenzi msikilizaji wangu, fuatana nami ili kwamba uweze kujifunza kitu juu ya ubuyu, lakini pia nitazungumzia swala zima la udongo, lakini pia nitazungumzia swala zima la manufaa yanayopatikana katika ulaji wa mkaa kwa mwanamke mjamzito.
Lakini pia jambo la pili, kuna vitamini B. Vitamini B huwa ni muhimu kwa mjamzito kwa sababu hutumika kutengeneza vinasaba vinavyotumia kutengeneza seli hai nyekundu za damu, lakini pia na kuzuia kujifungua mtoto mwenye mgongo au kichwa wazi. Hivyo unapotumia ubongo au unapotumia ubuyu huweza kuongeza kiasi fulani cha vitamini B ambayo yatakusaidia pia hata we mwenyewe. Lakini pia kuna madini ya calcium. Mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, ni kwamba mjamzito ni muhimu kupata calcium ya kutosha ili kuhakikisha kuwa anapata afya ya mifupa. Mjamzito ni vizuri apate madini ya calcium, lakini pia hata kwa mtoto pia yanaweza kumsaidia. Unapotumia ubuyu huongeza kiasi fulani cha madini ya calcium katika ujauzito wako. Mpenzi msikilizaji wangu, ni kuombe tu kwamba kama ni mara yako ya kwanza kufungua video zetu hizi au kufungua channel hii, ni kuombe tu kwamba uweze kusubscribe, lakini pia unaweza ukaweka maoni yako. Sasa kitu kingine au faida nyingine ni kwamba ndani ya ubuyu kuna kitu ambacho tunakiita nyuzi nyuzi. Unapokuwa mjamzito unahisi kuwa na choo kigumu. Hii ni kutokana na mabadiliko ya homoni katika kipindi cha ujauzito, hususan ongezeko la homoni ya progesterone ambayo hupunguza kwa kiasi kikubwa sana mjongeo wa utumbo na kupelekea kuwa na dalili za choo kigumu ambazo huweza kupelekea mjamzito kupata bawasili katika kipindi cha ujauzito. Sasa basi, unapotumia ubuyu huweza kupunguza dalili za choo kigumu kwa sababu huwa na nyuzinyuzi ambazo husaidia kulainisha choo kwenye utumbo na kupunguza kuwa na hali ya choo kigumu. Yaani unakuta kwamba unajisaidia choo ambacho wakati mwingine unaweza kutamani kutumia kalamu kwa ajili ya kuchokonoa chokonoa. Kwa hiyo unapotumia ubuyu basi utaweza kupunguza uwezekano wa wewe kupata choo ambacho ni kigumu, namaanisha kujisaidia haja kubwa ambayo itakuwa ni ngumu. Lakini pia wakati mwingine ubuyu unaweza kusaidia kwa mambo mengi. Jambo jingine ni kutapika au kichefuchefu. Baadhi ya wajawazito, kama ambavyo tunafahamu sisi wote, mpenzi msikilizaji wangu, huwa na dalili za kutapika, wanakuwa na dalili za kutapika au kuwa na kichefuchefu zaidi. Hali hii huweza kupungua endapo mjamzito atatumia ubuyu. Na kwa sababu ubuyu huwa na kiwango kingi cha vitamini C ambayo hupunguza hali ya kichefuchefu kwa mjamzito, hivyo ubuyu utakuwa ni wa muhimu sana kwako wewe mama ambaye unategemea kujifungua hivi karibuni au ambaye basi unategemea kuingia kwenye ndoa. Kwenye ndoa. Kitu kingine kabisa mpenzi msikilizaji wangu ni madini chuma. Kuna umuhimu mkubwa sana wa madini, hasa madini chuma kwa mjamzito. Hivyo unapotumia ubuyu au unga wa ubuyu huweza kukuongezea kiasi fulani cha madini chuma katika ujauzito wako. Sasa ni vizuri kukumbuka kwamba pamoja na kwamba ubuyu una faida nyingi kiafya, lakini mbegu za ubuyu huwa na kemikali. Na kemikali hizi ambazo husaidia au huzuia ufyonzwaji wa baadhi ya madini kutoka kwenye utumbo kwenda kwenye damu. Mfano ni ile ambayo tumezungumzia, ambayo inazungumzia madini chuma. Hivi ni vizuri kwamba ukaelewa namna unavyotakiwa kutumia ubuyu. Hivyo ni kushauri kwamba uweze kutumia ubuyu kwa kiasi kile ambacho utakachokuwa unaweza. Mpenzi msikilizaji wangu, baada ya kuzungumzia swala ubuyu, nitakwenda kuzungumzia kipindi cha fuata, nitazungumzia umuhimu wa kutumia mkaa. Lakini pia nitazungumzia umuhimu wa kutumia udongo. Nikombe tu kwamba usikose masomo mengine ambayo yanayoendelea kwenye kipindi hiki au kwenye channel hii. Endelea kutufuatilia, endelea kuwa mwaminifu na imani ya kwamba utajifunza mambo mengi sana ambayo yatakusaidia. Mimi sina mengi zaidi. Naamini ya kwamba umejifunza umuhimu wa kutumia ubuyu, lakini pia naamini ya kwamba utaendelea kujifunza pia kipindi kingine namna au umuhimu wa kutumia au wa kutafuna mkaa kwa kipindi cha ujauzito. Zipo faida nyingi sana ambazo utakozipata. Mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, nikuombe tu uweze kusubscribe, lakini pia unaweza kuweka komenti yako kama utakuwa na maswali au kama kuna sehemu ambayo utakuwa haujaelewa, basi unaweza ukaja kuuliza maswali yako ambayo utakayokuwa nayo. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Tuonane kipindi na majira mengine kama haya. Asante kwa kuchagua chaneli hii, lakini pia unaweza ukalike, unaweza ukashare, lakini pia unaweza ukaweka maoni yako. Kama utakuwa na maswali, basi weka maswali yako. Mwenyezi Mungu akujali, Mwenyezi Mungu Akutilie wepesi kwa kila jambo ambalo unalofanya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Uwe na wakati mwema, uwe na siku ambayo Mungu yuko pamoja nawe. Asante kwa kunisikiliza. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Asante.